Majina naitwa Daniel Bernard, natokea Mozambique. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna mambo alimenitendea kwa ajili nilikuwa nimeumia sana maumivu kila siku. Hata kazini, mimi hapa ni engineer, mimi nimesomea majengo. Na sasa nimepata kazi, nimetumika mwaka mmoja Mozambique, afu nikapata nyingine kazi ya kuelekea Portugal. Ikafika Jumamosi ndipo kanisani. Sasa kipindi chote nikataka nikaende kwenye toilet, afu nikasikia kama kichwa kinaumia vibaya. Sasa baadaye kidogo afu nikadondoka kwa chini, nikapata ufahamu.
Ukiwa kwenye kazi zako?
Nilikuwa kanisani.
Ulikuwa kanisani huko Msumbiji?
Ndio. Yes.
Oho, ukadondoka ukiwa kanisani.
Ndio.
Ndio.
Na hiyo Jumamosi afu ndio ilikuwa siku mwisho kubaki Mozambique, afu mimi nikaelekea Portugal kwa ajili ya kazi niliyopata. Ikafika hiyo siku nikapata kila kitu, usafiri sikusafiri tena kwa ajili ya kazi. Nikabaki wiki moja tena mpaka nifunga mdomo kuongea, sikuwa naongea. Nikabaki mwaka mmoja bila kuongea, na hata kazini nilikuwa shinda kwenda jua kuongea kwa ni vigumu kwangu.
Sasa imekuwaje uje upate uponyaji wako? Imekuwaje?
Nilikuwa pana mtandao kwenye internet ya kwako ni kwa Mozambiki.
Ulikuwa unanifuatilia kwa njia ya mtandao?
Yes, kwenye Facebook.
Okay, ndio. Sawa.
Alafu mimi ikawezekana nikakuja mpaka Tanzania kukuja
Kwa hiyo kwa njia ya mtandao ndio kapona hali iliyokuwa nayo, naumwa na kichwa na kuanguka. Na ndio sasa unakuja kwa ajili ya kutoa ushuhuda.
kwa ajili ya mtandao. Nimekuja, cha kwanza nilikuwa nimesha pona kwa ajili ya kichwa kimetulia.
Sawa.
Nikakuja mpaka huku kwa ajili ya kutoa pumzi na nashukuru. Ajabu fika hapa mimi sikuwa naongea. Hapa nimebaki mwezi mmoja.
Ulikuwa uongei, ulikuwa umekaa kama bubu.
Yes. Lakini kusikia mimi nilikuwa nasikia tu vizuri, haikuwa hata problem yenyewe.
Lakini kuongea ni shida.
Ndio ilikuwa shida kuongea, maana kusikia ilikuwa haina shida yoyote. Na sometime nilikuwa niko home kitandani, hamna kutoka nyumbani, miguu yenyewe ilikuwa napoza, na nikipata pesa nikununua dawa. Kwa wiki moja nilikuwa natoa 200,000 kununua tu dawa. Dawa nilikuwa natoa nje ya nchi, China. Bila hizo dawa mimi siwezi nikaamka afu nikatoke out. Maana inabidi ninywe zile dawa afu nyo nikatoke out. Bila dawa ni kama mimi nilikuwa tu mtu
Wa kulala tu.
wa kulala tu nyumbani. Afu nilikuwa najisikia vibaya, hata kazini ilikuwa tu vigumu, nilikuwa naumia sana.
Lakini sasa uko sawa.
Hapa tena namshukuru Mungu tayari vile vitu
Mpe Yesu makofi kabisa. Baba, nambariki kijana huyu. Mkono wako na nguvu zako zilizomuinua tena kwa kupitia mtandao, naomba umfungue kutoka sasa, hata kinywa chake, hata hatua zake. Peleke hatua zaidi ya hii. Na mbariki na kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Daniel, unaishi wapi? Msumbiji upande gani?
Msumbiji na Mpula.
Nampula.
Yes.
Nenda ukiwa salama na kigugumizi kitaisha kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi kabisa.